The next one we
Fundisho letu la siku ya leo katika jioni hii ya leo inaitwa Mtetezi kwa Wakati Wetu. Kuna picha upande huu ya kupendeza sana, kuna mbao za mawe ambao utaziona pale.
tables of stone and the finger of God in the back.
Kutoka 31:18 nasema kwamba akampa Musa alipokuwa amemaliza kuzungumza naye katika mlima Sinai mbao mbili za amri ambapo Mungu mwenyewe alikuwa ameandika kwa kidole chake.
When he had made upon Mount Stone,
Mungu aliandika katika mawe amri 10.
so God
Aliandika kwa mkono wake.
the Ten Commandments
Kutoka 32:16 kwamba mbao zile zilikuwa kazi ya Mungu na kwamba maandishi yale yalikuwa ya Mungu yameandikwa katika mbao.
with his own finger. 32 verse 16 says, and the writing was the writing of God graven.
Ni wazi kwamba kuna mahala tatu ambapo Mungu aliweza kuandika katika Biblia.
In the Bible,
Na katika nyakati hizo tatu aliandika kwa kidole chake. Ya kwanza ni katika Kutoka 32:16, Mungu aliandika katika mbao kwa mkono wake.
that's this one, the Ten Commandments with his finger.
Yesu pia aliandika mchangani na kidole chake.
Jesus in the sand,
Na wakati ambapo Babiloni ilipoanguka, Mungu aliandika kutumia kidole chake ukutani.
Babylon was about and wrote with a finger against
Ni mambo ya kushangaza hapa. Mungu anaandika kwa mkono wake na kutumia kidole chake.
God three times.
Musa alipoharibu mbao zile za chuma wakati wana wa Israeli walipoasi, Kutoka 10:2 nasema kwamba nitaandika tena katika mbao
Tables, because Deuteronomy 10 verse
ya mawe yale mambo niliyoandika awali, na kisha nikishaandika utayaingiza katika sanduku.
God says, thou shalt put them
Ni kusema kwamba zile mbao ambazo amri 10 za Mungu ziliandikwa ziliingizwa ndani ya sanduku.
with the finger of God were placed inside the ark.
Aya basi, hebu tuweze kufafanua dhambi.
Now, first,
Ni vizuri tuweze kuelewa dhambi ni nini, kwa sababu kuna mafundisho mengi hapa nje.
because there are many teachings
Lazima tupate ufafanuzi kutoka katika Biblia.
to stay.
Yeyote atendaye dhambi anavunja sheria, kwa sababu dhambi ni uvunjaji wa sheria.
1 John 3 verse whosoever committeth sin transgresseth, for sin the transgression of the law.
Je, hilo si wazi? Ikiwa basi utavunja sheria za Mungu, basi umetenda dhambi.
Law, you are committing.
Ikiwa basi utaiba, je, umeweza kuvunja amri za Mungu?
Do I?
Ikiwa nitatenda kitu chochote kinyume na mapenzi ya Mungu kutokana na ufafanuzi huu, basi umetenda dhambi.
Anything by the New Testament, then I'm
Ni katika Agano Jipya. Watu wanasema kwamba amri zile zilikuwa za katika Agano la Kale, lakini ufafanuzi huu uko katika Agano Jipya.
for the Old Testament. In the New as to what constitutes sin.
Unapoona katika kamusi neno uasi ni kuvunja, ni kuvunja sheria yoyote ile.
As to what transgression is, it's a stepping over to transgress, the act of transgressing, the breaking of any law.
Ikiwa utavunja, ukiwa utatenda dhambi, basi kuna sheria.
So if you're going to transgress
Warumi nasema kwamba pasipo na sheria hamna uvunjaji wa sheria.
4 verse 15, where no law is, there is no transgression.
Inashangaza. Je, Adamu na Hawa walikuwa na sheria?
Fascinating.
Ndiyo, walikuwa na sheria. Kwa hivyo kama wasingekuwa nao wasingevunja chochote.
So Adam and Eve law, otherwise
Je, amri za Mungu zinabadilika?
now, can God's law
Imeandikwa katika mawe. Je, hii haikuelezi jambo? Imeandikwa katika mawe.
does that say something? It's written
Wanadamu wanaweza badilisha sheria, lakini amri za Mungu hazibadilike.
God's law.
Katika nchi ya Afrika Kusini kulikuweko na sheria za kushangaza pale, lakini yamebadilishwa.
No, in South Africa, strange laws in our weird laws.
Hapo awali kulikuwa na sheria iliyoitwa sheria ya uasherati.
Which was called
Ikiwa mzungu angekuwa na mahusiano na mwanamke mweusi au kinyume, basi kungekuwa na shida hapo, ungepelekwa gerezani.
the of a black lady or vice versa, that was problematic.
Lakini siku hizi sheria hiyo haipo tena, na basi hamna matatizo.
Today, that it is no more problem.
Kwa hivyo naona inawezekana utoe sheria ili kutatua shida.
Or if the law
Basi ukiwa na sheria, basi ukiivunja, basi wewe ni mkosaji.
right or wrong,
Basi kama hakuna sheria hamna uvunjaji.
there can be no transgression.
Warumi inasema kwamba mshahara wa dhambi, ambayo tumepata ufafanuzi kwamba ni uvunjaji wa sheria.
6 the wages of sin is transgression.
Kwa hivyo tunaweza sema kwamba mshahara wa dhambi wa kuvunja sheria ni mauti. Kwa hivyo ni jambo muhimu.
Important issue.
Watu wengi wanasema kwamba hamna sheria na sio lazima tutunze sheria, Lakini unapoona hapa ni kwamba inasema kwamba tukivunja sheria tutakufa.
A sin or death.
Basi dhambi hutenganisha kutoka kwa Mungu.
Sin separates.
Inasema hivi Isaya 59 mstari wa 2, maovu yenu, dhambi, zimeweza kuwatenganisha na Mungu wenu.
Isaiah 59, your iniquities separated you from your God.
Ni jambo la muhimu hili. Kuna wanaotaka kuibadilisha, lakini mimi ningependa tusome jinsi Biblia imesema.
That's important. As the Bible says, is the transgression.
Dhambi ni uasi wa sheria, na hivyo basi ukitenda dhambi inakutenganisha.
And if you sin, causes separation.
Kwa hivyo tumeweza kutenganishwa na Mungu wetu kwa sababu ya dhambi, lakini kuna njia ya kuweza kutatua tatizo hili na ni Yesu Kristo.
Because of and that means is
Warumi inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele kupitia Kristo Yesu Bwana wetu.
Jesus Christ, Lord.
Kwa hivyo hapa kuna uwezekano mbili.
Two possibilities.
Adamu na Hawa walitenda dhambi,
Adam and Eve sinned.
na mshahara wa dhambi ni nini?
And the wages of sin is death.
Ni mauti. Kuna uwezekano mbili.
Two possibilities.
Aidha tutoe sheria kama jinsi Afrika Kusini ilivyofanya.
We do
Kulikuwa kuna sheria, ilikuwa ni sheria ya kijinga, kwa hivyo wakaitoa.
like in law, so they did away.
Hakuna sheria sasa. Kwa hivyo, kwa sababu hamna sheria,
There is no more law. So, if there is no more law,
kwa hivyo hamna kuvunja sheria.
then there is no more transgression.
Je, hiyo haileti maana?
Does that make sense?
Hivyo tunatoa sheria, basi tunatatua tatizo.
So we take that solves the problem.
Kwa hivyo yeyote aliyekuwa gerezani kwa sababu ya sheria hii wanaachiliwa huru, kwa sababu haujavunja chochote, basi uko huru.
And everybody go, there is no transgression.
Je, Kristo alifanya hivyo?
Did Christ do that?
Je, alitoa sheria?
Did he set aside the law?
Hapana.
Yes or no?
Unaona kwamba lazima sheria ilisema utakufa.
Die.
Basi Kristo angesema kwamba nimeunda sheria lakini sheria hii ni ngumu kwenu, basi wacha tuitoe.
Said, tough for you, fellas. Let's just take
Lakini Mungu habadiliki.
But God doesn't change.
Kwa hivyo tuna tatizo hivyo.
So now we have an impasse.
Sheria inasema lazima ufe, lakini Kristo hakuweza kutatua hili jambo tu ovyo ovyo.
Will surely, but Christ did not lightly.
Ingekuwa ni rahisi kwake kutoa sheria, je, ingemlazimu aweze kulipa gharama hiyo?
For him to take away the law, necessary to pay the penalty of the law, yes or no?
Hapana, hapana. Ni kusema kwamba
No.
ukweli kwamba Kristo aliweza kufa inamaanisha kwamba aliweza kulipa deni lote.
Christ the penalty, right or wrong?
Je, sheria bado haipo ama imetolewa?
Stand, yes or no?
Ipo. Kwa hivyo watu wengine wanapenda kusema kwamba ati msalaba ilitoa sheria, lakini napenda kuambia kwamba msalaba ni hakikisho kwamba sheria ingalipo.
So some people say, does away with the law. I would like to tell you the law stands.
Msalaba ni hakikisho kwamba sheria ingalipo.
The law,
Kwa sababu ingekuwa ni rahisi kutoa sheria, Kristo asingekufa.
if it was possible to take then Christ not have died.
Je, hauelewi hili? Hebu tusonge mbele.
Does that make sense?
Nitaweka uadui, je, unakumbuka, kati ya mwanamke na wewe na kati ya uzao wako na uzao wake.
Okay. Remember that? Between thee and the woman, seed and her seed, and he shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel.
Kutakuwa na uadui kati ya shetani.
Genesis 3, there will be between the devil.
Kwa neema umeweza kuokolewa
For by grace you are saved, and that not of
kupitia imani, na ni karama ya Mungu ili yeyote asijisifu.
God, not of works, lest any man.
Je, jambo hili linakanganya?
As I come,
Je, naweza okolewa kwa kutunza sheria? Hapana.
can I be saved by keeping the law?
Naokolewa kupitia neema.
No.
Kristo aliweza kulipa na akaweza kufa kwa niaba yangu, na kwa neema nimeokolewa.
Grace. For me, and he died for me, and by grace I am saved.
Ikiwa nitakubali karama ya wokovu, nimeokolewa kwa neema.
Gift of salvation.
Sheria haiwezi kuniokoa. Sheria ni maandishi tu.
Law cannot save me.
Sheria sio njia ya kuokovu, ni njia tu ya kuniambia nini kibaya na nini kizuri.
The law is not a means to save me. The law is just a means of telling me what is right and wrong.
Kwa hivyo lazima uelewe hili.
Does that make sense?
Dhambi haitakuwa na mamlaka juu yenu kwa sababu hamko chini ya neema, chini ya sheria, lakini chini ya neema.
You, for you are not under the law. But
Kwa hivyo basi tutende dhambi kwa sababu hatuko chini ya sheria, lakini chini ya neema.
what then? Shall we sin because we are not
Paulo anasema nini hapa?
under grace?
Hasha.
What does Paul say there?
Anasema kwamba hapa kwamba neema inaniokoa mimi na sheria haiwezi kuniokoa.
Forbid. In other words, saying here is grace and work
Kwa hivyo sio vizuri nizidi kutenda dhambi kwa sababu neema inaniokoa.
me, but sin must not be part of the law.
Je, basi niendelee kutenda dhambi?
So because grace saves me, what then?
Hasha, hasha, hasha.
Now be able to sin, yes or no?
Neema inaithibitisha sheria. Natazama msalaba na kuuliza kwamba kwa nini Mungu ufe?
The law.
Mungu anajibu, kwa sababu umevunja sheria na sheria inasema ufe, kwa hivyo nikaweza kulipa kwa niaba yako ili haki itendeke.
To die,
Haki itendeke. Hebu niweze kuwapa mfano.
the justice
Ikiwa una msichana wako mdogo, una msichana mdogo, bwana mmoja aje amnambaka, anampiga, akamkatakata na kumnyonga na kumuua.
If you have a little daughter, rapes her, beats her up, mutilates her,
Na huzuni ya namna ya kipekee, una huzuni mkubwa, na unaenda mahakamani na hakimu anasema jambo hili halikuwa zuri, usije ukarudia tena, nenda. Utahisije?
Now that was not a nice thing to do.
Utakasirika sana, kwa sababu hakukuwepo na haki, hakukuwepo na haki yeyote.
Pretty mad, right?
Na Mungu ni mwenye haki kabisa, lakini Mungu pia ana neema nyingi sana.
No justice. Is 100%
Ni vigumu kuwa na yote. Kwa hivyo Mungu alijichukulia yeye mwenyewe, akalipa gharama na akalipa yote na akafa msalabani.
God is also
Je, anahitaji wewe pia ufe?
And he paid the price.
Hiyo ni swali gumu kwako.
Does he require
Ni kweli anahitaji ufe, anahitaji ufe. Ni kifo cha aina gani?
for you?
Anaomba ufe yule mtu wa zamani wa dhambi.
Require.
Ni kumaanisha kwamba yule mtu wa zamani lazima afe na mtu mwingine mpya azaliwe upya ndani ya Kristo Yesu kupitia nguvu yake ya ufufuo.
Death of the from the dead
Na huyu mtu mpya ni yule ambaye amebadilishwa, ni mtu amebadilishwa. Na katika Kristo tunatembea katika safari hii upya, tunatembea upya, na Kristo anatupa nguvu ya kutenda yaliyo mema.
He's a transformed this road. We walk this road.
Tuna nafasi ya pili, tuna nafasi ya pili.
Strength to do what is right.
Na ikiwa huyu bwana amehukumiwa kifo
We have a second chance.
na akatubu kabisa na akasema naomba msamaha, na mtu mwingine yuko tayari kubadilisha nafasi yake kwake na ana nafasi nyingine, je, ataenda kuua tena au ataweza kutaka kutembea vizuri tena?
There he said, What would he do? Run out and
Mungu atusaidie hapa kwamba neema itatoa sheria.
walk straight. So
Kwa hivyo hakuna yeyote atakayeokolewa kwa kutunza sheria.
keeping the law
Hatutaokolewa kwa kufanya mazuri, kwa sababu kupitia sheria ndio ujuzi wa dhambi.
shall no because of any
Warumi inasema hivyo.
For by the law is the
Sheria haiwezi kuniokoa, ni Kristo tu.
Romans 3
Lakini sheria inaweza niambia nini kibaya na nini kizuri. Ikiwa nitajua nini kizuri na nisiitende, basi itakuwa kwangu ni dhambi.
If I know what is right,
Kwa hivyo sheria inaniambia nini dhambi.
then it be for me what?
Kwa hivyo tunaiondoa sheria kupitia imani.
Law tells Romans 3 verse 31.
Anasema nini? Hasha, hasha, tunaithibitisha sheria.
What does he say?
Siku hizi nashangaza jinsi Paulo ananukuliwa vibaya katika sehemu hii, kwa sababu watu wanaamini kwamba tuko chini ya neema na hivyo ati kutunza sheria ni mambo ya Wayahudi.
The law.
Hapana, hapana.
That we are under
Biblia inafundisha kwamba tuko chini ya neema na hatuwezi okolewa kwa matendo yetu.
The Bible teaches
Ikiwa hatutakubali kafara ya Kristo, basi hamna faida,
do what is right as much as we like.
kwa sababu mtu anapata wokovu kwa Kristo Yesu peke yake. Lakini sheria inanifundisha nini kibaya na nini kizuri. Basi ninapokuja ndani ya Kristo nitaitunza sheria yake. Yesu alisema, mkinipenda mtazitunza sheria zangu.
His commandments.
Warumi 3:31. Hivyo basi sheria ni takatifu na amri ni takatifu na za haki na nzuri. Warumi 7:12.
Is holy,
Kwa hivyo Biblia inafundisha kwamba msalaba haiondoi sheria bali inaithibitisha.
holy and
Inaithibitisha ukuu wa sheria.
the law
Basi ikiwa ilikuwa rahisi kutoa sheria, Kristo asingekufa.
establishes the authority
Kwa hivyo hamna hukumu kwa walio ndani ya Kristo ambao wanaotembea katika roho na sio katika nyama.
nation
Je, roho inapenda dhambi? Hapana.
Christ Jesus, who walk not after the flesh.
Roho haipendi sheria.
Verse 1.
Hivyo basi ukiwa ndani ya Kristo unasema kwamba Bwana, natamani niweze kutembea katika mapito yako.
You say, Lord, to do your will.
Hebu nionyeshe mapenzi yako. Dhambi ilivunja uhusiano kwa sababu Adamu na mke wake, Mungu alitengeneza nguo za ngozi na kuwafunika. Mwanzo walipoteza nguo zao za haki, na Mungu katika huruma zake alisema, nitawafunika tena, na akawapa ahadi ya Masihi na kuwafunika katika haki yake.
For Adam and his wife, and he clothed. Genesis 3. They had lost righteousness. I will And he gives
Kwa hivyo kifo cha kwanza ilikuwa ni mnyama aliyekufa.
and he covers So
Ni kweli mnyama alikufa na akawa mfano wa Kristo ambaye atakufa kwa ajili yetu.
yes,
Hebu tuangalie sheria nyingine inayoitwa sheria za sikukuu.
Christ who would die.
Ilikuwa ni sheria za sikukuu na matambiko ambao Waisraeli wangezitunza.
Ceremonial law
Kumbuka kwamba amri 10 ziliandikwa wapi?
that
Ziliandikwa na mkono wa Mungu, ziliandikwa katika mawe na zilingewekwa wapi? Ndani ya sanduku.
by the
Sheria zile za sikukuu ziliandikwa na Musa na ziliwekwa kando ya sanduku.
stone, and where were they?
Hebu tusome
Ceremonial law
Kutoka 31.
Moses and placed
Musa alipokuwa amemaliza kuandika maneno ya sheria hii, Musa ndiye anaandika katika kitabu, sio katika mbao za mawe.
Deuteronomy chapter pass when Moses of writing Who's writing now?
Hadi alipomalizwa, ndipo Musa akawaamrisha Walawi kwamba wachukue sanduku ya agano, chukua kitabu hii, kitabu cha sheria, na muiweke kando ya sanduku ya Bwana ili iweze kuwa pale kama ushuhudi dhidi yenu, ushuhuda dhidi yenu.
In a stone. Till they were Moses commanded bear the ark and put it in
Hebu ingiza hiyo kitu ndani ya akili yako.
a witness against thee. Now remember that
Je, nini itakuwa pale? Inakuwa kama ushuhuda dhidi yetu, ushuhuda dhidi yetu.
one must be book of the law, and it serves as a testimony,
Kwa hivyo sheria hii inatuambia jambo kutuhusu sisi.
us.
Inatuambia nyinyi ni wadhambi.
This law something
Sheria, amri 10 za Mungu inatuambia dhambi ni nini, lakini sheria hii inatuambia sehemu yetu katika hili, inatuonyesha jawabu.
you are sinners. Us our
Kuna sheria mbili.
this, and it
Kuna moja iliyoandikwa katika mbao iliyoingizwa ndani ya sanduku, na nyingine iliandikwa katika kitabu iliyoweka kando.
tablets of stone was placed by the finger of scroll, the
Sheria 10, sheria 10 katika Yakobo inasema kwamba ni sheria ya kifalme, sheria ya uhuru, sio sheria ya kututia katika utumwa.
law in the in James It's called
Hebu nikwambie kwamba ikiwa kila mtu katika dunia hii ataitunza amri za Mungu, tutakuwa na uhuru kweli kweli. Tutatembea bila uoga, gari zetu hatutazifunga, nyumba zetu hatutakuwa na majawabu, tutakuwa uhuru.
get into your car,
Hatutaogopa usiku wala mchana.
the ignition, just
Hakuna mtu yeyote atakuja kupige.
you wouldn't need a
Tungekuwa uhuru ingekuwa kila mtu atatunza sheria za Mungu.
nor right nor anything. Nobody will
Kutoka inasema iliandikwa na mkono wa Mungu katika mbao, iliwekwa ndani ya sanduku, ilikuwepo kabla ya dhambi.
if everybody right or wrong. Says it was written with the finger of stone. Deuteronomy says it was placed inside the ark.
Je, Biblia ikusema kwamba pasipo na sheria hakuna uwazi?
1 John existed before sin.
Ni kusema kwamba Adamu na Hawa walipotenda dhambi kulikuwa kuna sheria.
Where there is no law.
Warumi inasema kwamba sababu yake ni kutuonyesha dhambi ni nini, kwa sababu kupitia sheria ndiyo ujuzi wa dhambi.
Adam and Eve law, right or wrong. Romans says the purpose
Warumi inasema kwamba ni nzima, ni nzuri, ni takatifu, ni nzuri.
what And Psalm 19:7 and Romans
Inasema kuhusu sheria ya Mungu, na Zaburi inasema kwamba itakuwepo milele.
complete, is good. That's what it says.
Hebu tuone sheria za sikukuu.
Psalms 111 verse
Inaandikwa kwamba ipo katika sikukuu,
ever. Let's look
iliandikwa na Musa, na Ilikuwa katika kitabu cha sheria, Kumbukumbu 31, iliwekwa kando ya sanduku, Kumbukumbu 31, na ilipeanwa baada ya dhambi.
It's called the Law of Commandments contained
Baada ya dhambi, Wagalatia 3:19, kwamba sheria iliweza kuongezwa kwa sababu ya uasi. Kwa hivyo kuvunja uasi unahitaji sheria. Kwa hivyo baada ya kuvunja sheria tukaongezewa sheria nyingine.
So transgression requires a law added because of
Na sababu yake ni kuweza kueleza jawabu ya dhambi.
the ceremonial moral. And the purpose,
Na Mathayo inasema kwamba ni ya muda tu, ingeondolewa.
Leviticus 67, John 7 and 29, and Matthew
Hivyo basi lazima tujue nini tunachokizungumzia hapa.
done away with.
Lazima tujue sheria hizi mbili.
We must know
Kwa hivyo katika Biblia wanazungumzia tu sheria.
with here. We must
Lazima uweze kuelewa unaposoma Biblia, je, anazungumzia sheria za sikukuu ama amri 10? Bila kujua hivi utaweza kukanganyika kabisa.
the ceremonial law.
Lazima uelewe kabisa. Hivi ndivyo ilionekana, hivyo ndilikuwa ni amri 10 ndani, na juu yake kulikuwa na dhahabu iliyoitwa kiti cha neema.
Definition is exactly inside, and
Jambo zuri tutazungumzia, na kitabu cha sheria, na sheria hizo zote zilikuwa ndani pale.
a gold which was called and then the book of the law.
Kuna Injili 4 iliyoandikwa katika Biblia: Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Watu wanauliza kwa nini mambo haya yanarudiwa rudiwa?
In the Bible,
Kuna mambo makubwa hapa kwa sababu kila moja ni tofauti.
why is everything being
Mathayo inamzungumzia Kristo kama mfalme, Marko inamzungumzia Kristo kama mtumishi, Luka inamzungumzia Kristo kama binadamu, na Yohana inamzungumzia Kristo kama Mungu.
slightly different? Christ the King. Christ the servant. Luke talks
Kwa hivyo hapa tuna sifa zote za Mungu.
about
Hebu tuangalie vitabu vitano vya Musa.
So here you have all the aspects of Godhood.
Hebu tuangalie Mwanzo, kitabu ya Mianzo, kuanguka na ahadi ya wokovu. Kwa hivyo Kristo yuko pale.
Is the book of the fall,
Kutoka, Kristo aliye watakatifu petu. Tutazungumza juu ya haya. Walawi, Kristo aliye kafara wetu,
Now we'll be dealing with that. Wow, it's
mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu.
sacrifice. The Lamb of God that taketh away the sin of the world.
Hesabu,
The Lamb stood for who?
Kristo aliye kiongozi wetu. Na Kutoka inazungumza Kristo aliye zawadi yetu.
So Leviticus is
Kwa hivyo vitabu vitano vinazungumzia mfumo mzima wa wokovu kwa muda mfupi tu.
Christ our reward. Books of the Bible
Inatuonyesha kuhusu jawabu wa dhambi, kwa sababu wokovu wetu kwa mtu mmoja, basi vitabu hivi vyote vinamzungumzia Kristo Yesu peke yake.
salvation. It tells us about the law, and the ceremonial law tells us
Je, tunaweza pata mambo haya?
one individual only, and that is
Mwanzo 26:5 inasema, kwa sababu Abrahamu aliweza kutunza amri zangu.
5.
Nauliza swali.
Because that Abraham
Kuna watu ambao wanasema kwamba amri zilikuwa za Wayahudi na walipewa katika Sinai siku ile Mungu aliwapa zile amri 10.
hello, belonged to the Jews, and they were given at Sinai.
Je, Abrahamu alitunza sheria gani? Hii ilikuwa ni kabla ya Wayahudi.
Well, what laws
Ni kusema kwamba alitunza amri za Mungu.
Abraham keep? That was
Ni kusema kwamba amri zilikuwepo hapo mwanzo, na kwa sababu binadamu wanasahau, yaliweza kupeanwa katika mawe tena ili yaweze kudumu milele.
so forgetful.
Yesu alisema kwamba nimezitunza amri za Baba na kuweza kuzidi katika upendo wake. Yesu alitunza sheria. Yesu anasema kwamba usifikirie kwamba nimekuja kuivunja Torati. Anazungumzia Torati yote, vitabu vitano ambavyo vilikuwa na amri 10.
Referring there to the whole Pentateuch.
Hakuna yodi yote ambayo itatolewa, hata amri 10 na hata manabii wote.
One jot or one tittle will
Sijakuja kuziharibu, bali kuzitimiza. Kwa sababu nawakwambia hadi mbingu na nchi iondolewa, yodi moja au chochote hakitatolewa katika Torati hadi zitimizwe zote.
Jot or one tittle shall in no wise
Yesu hakukuja kubadilisha chochote, alikuja tu kutimiza. Yeye ndiyo timilizo ya sheria zile za sikukuu. Yeye ndiyo suluhisho la dhambi.
Atonement of
Alikuja kwa sababu amri 10 zilikuwa zimetuhukumu kifo. Hivyo basi akaja pale kulipa gharama.
10 Commandments had
Ndiposa katika msalaba tunapata upendo wa Mungu na neema zake pale.
and he came justice. So at the cross, justice and mercy.
Anasema kwamba ni rahisi kwa dunia na mbingu kuondoka kuliko kuondoka chochote katika Torati.
Wow. He says, it is easier for heaven and earth than for the
Luka 16:17. Je, hauoni kwamba sheria inasimama?
to drop out of the law.
Inasimama.
16 and 7.
Yohana wa kwanza inasema kwamba hii ndio upendo wa Mungu, kuweza kuzitunza sheria zake, na kwamba sheria zake sio nzito.
The law stands? Okay. 1 John 5 verse love for God.
Watu wanasema kwamba hawezi tunza sheria za Mungu, kwamba haziwezekani.
Commandments are not
Nimesikia wahubiri wakisema hivyo. Wahubiri wanasema kwamba ni vigumu kutunza sheria za Mungu, si vizuri kuzitunza. Wanasema kwamba ati sheria ziliondolewa msalabani.
God's commandment.
Hivyo basi nawauliza, hebu nipe mke wako basi, namtaka jioni ya leo. Anasema unasema nini? Kwa sababu umesema hamna sheria kwamba mtu asifanye uasherati.
Done away with
Anasema ho, sikusema hivyo.
I said, well, there's no commandment which adultery.
Kwa nini haukusema hivyo? Na ulisema kwamba sheria zimeondolewa.
How do
Je, nije nikupige nikuue?
you mean it then? Is it all right if my daughter's block off?
Tunazipitia zote, wanazihitaji na hawazihitaji tena.
I mean it. I said, so you shouldn't kill?
Lazima tuchague kitu kimoja hapa.
They all want
Biblia inasema kwamba amri zake si nzito. Baada ya kutengenezwa timilifu, akawa ndio wokovu wetu kwa wale wanaomtii.
are not. And being made, he became the author of eternal salvation.
Waebrania 5:9. Utii. Ukiwa na injili bila utii ni injili nusu.
Obey him.
Ni injili nusu.
Hebrews 5 verse 9, obedience.
Itaanguka hivi karibuni.
Gospel without obedience, gospel.
Hebu tuangalie hapa. Hebu angalia hapa kwa makini. Amri katika Agano Jipya.
Unstable and it's going to fall. Now let's have a look at it.
Ya kwanza inasema usije ukamwabudu Mungu mwingine.
Not the law in the New Testament. Matthew 4,
Ipo pale katika Biblia, Agano Jipya, Mathayo 4:10.
God and him only shall
Yohana wa kwanza 5:21 inasema kwamba watoto wadogo msijihusishe na sanamu.
is New Testament.
Amri ya pili, Timothi 6:1, kwamba jina la Mungu na mafundisho yake yasije yakakufuriwa.
21, Acts children, second commandment.
Marko 2:27 inasema kwamba Sabato ilitengenezwa kwa ajili ya binadamu na sio binadamu kwa Sabato, na hivyo basi mwana wa Mungu ndiye Bwana wa Sabato.
The name of Hebrews 4:4, the Sabbath man, not man for the Sabbath, therefore the
Hebu ukawaheshimu wazazi wako, msiue, msizini, msiibe, msiseme uongo wowote, na ya mwisho usiweze kutamani.
Here, honor your father and your mother. Matthew 19:19, Ephesians 6:1-3. Thou shalt not kill, Romans 9, James 2:11. Thou shalt not commit adultery, Matthew 19:8. Thou shalt not steal, Romans 9, Ephesians 4:20.
Je, hiyo si amri 10? Sio katika Agano Jipya? Ni katika Agano Jipya.
False witness, 13:9. Thou shalt not covet, Romans 7:7.
Amri inasimama.
Is the law there? Yes or no?
Usishike amri za Mungu.
In the New Testament, yes or no? Does it stand?
Iliandikwa katika mbao, na ndiposa Mungu akakufa kwa sababu sheria ipo.
Absolutely. Don't touch the law of God.
Wagalatia 9:19. Kwa hivyo je, tunaitumikia sheria?
Necessary
Iliongezwa kwa sababu ya uasi ili ahadi iweze kuja.
Galatians 3:9. Therefore then serveth the law.
Je, mbegu ni nani? Ni Yesu.
It was added because of transgression till the seed.
Basi kulikuwa na sheria iliyoongezwa kwa sababu ya uasi.
Who was the seed?
Hebu fikiria ndugu zangu, hebu fikiria.
And there was a law that was added because
Uasi inahitaji kwamba kuwe na sheria.
think, ladies.
Hebu tuweze kusoma tofauti. Basi kulikuwa na sheria iliyoongezwa kwa sababu ya sheria nyingine iliyovunjwa.
Transgression. There was a law added because that was transgressed.
Je, ni sheria gani iliyovunjwa? Ni amri 10.
Is that what it says?
Je, ni sheria gani iliyoongezwa baada ya kuzivunja?
Transgressed.
Ni zile sheria za sikukuu.
The Ten Commandments. Which transgression?
Basi hapa tuna jambo. Kwa sababu suluhisho ya matatizo yaliongezwa kwa sababu tulikuwa tumevunja sheria.
The seven. The problem was added because
Kwa hivyo kulikuwa kuna sheria hapa awali. Huyu bwana alikuwa ni Kaini. Alisema kwamba sitazitii,
this one over here,
nitaleta kazi zangu mbele za Bwana.
not obey.
Kuna watu wanaosema mambo hayo siku hizi.
Bring the works of hands.
Na Abeli alisema, Mungu alisema kwamba leta kondoo, kwa sababu huyo kondoo anamwakilisha Kristo na atamwaga damu yake, na mimi nazitii amri za Bwana.
You know that? Said, the Lord said, the Lamb stands for the who will stead and
Kwa hivyo aliokolewa kwa neema au kwa kutumia nguvu zake?
merits of the blood of the Lamb.
Je, neema ilikuwepo katika Agano la Kale? Je, mtu alikuwa anaokolewaje katika Agano la Kale? Je, ni kupitia kutunza sheria ama kutumia neema?
Testament by
Mungu habadiliki, waliokolewa kwa neema tu.
Okay, so
Hebu tuangalie sikukuu iliyokuwa ikifanywa.
nope, I'm the Lord, says the Lord.
Hapa ni patakatifu ambayo ilijengwa sawa sawa na jinsi alivyoonyeshwa.
The Lord, I change not. Ceremony that had
Kulikuwa kuna ukuta mweupe, kulikuwa na lango moja pale iliyoitwa mlango, kulikuwa na madhabahu pale ya kuchomwa kafara, kulikuwa na bakuli.
to be built. Wall of white
Ungeingia ndani katika hema ya kwanza, kulikuwa na mishumaa na kulikuwa na meza ya mikate, na pale mbele kulikuwa na madhabahu ya manukato, na mbele kabisa kulikuwa na sanduku la agano na amri 10 pale.
was a laver. The first tabernacle. There was a table of second that
Hebu tutazama pale
10 Commandments in the ark.
Kutoka 25, hebu mnitengenezee patakatifu ili niweze kuishi pamoja nanyi.
Exodus 25:8. And let them make
Ilikuwa ni mfano wa Kristo kuishi ndani ya watu wake. Jinsi ambavyo Musa alivyoelekezwa na Mungu kabla hajatengeneza patakatifu, alisema kwamba tengeneza vitu hivi sawasawa na jinsi ulivyoonyeshwa pale katika mlima.
his people. The tabernacle for all things
Kila kitu sawasawa jinsi ulivyoonyeshwa.
showed thee on
Usije ukabadilishe chochote hapa. Mungu hapa yuko bayana.
one jot, not
Alimueleza jinsi atakavyojenga. Na kila kitu hapa ni cha muhimu. Na siku hizi watu hawahitaji kuzisoma, wanasema ni Agano la Kale.
single detail,
Lakini Agano la Kale iliandikwa ili tuweze kujifunza.
and nobody
Paulo anasema hivyo.
But the Old Testament, what happened for our
Kwa hivyo lazima tuweze kujifunza kutoka hapa.
says Paul.
Nguzo hizi zote ni sawasawa na patakatifu mbinguni, na anasema kwamba yeyote atakayeshinda atakuwa nguzo katika nyumba yangu.
These pillars
Kwa hivyo nguzo zinawakilisha watakaookolewa. Jambo la kufurahisha kwamba kulikuwa na pesa ya kulipwa kuweza kujenga, na kila mtu angelipa pesa ya wokovu.
in my so the for the redeemed. To be paid.
Ilikuwa inalingana kwa kila mtu, maskini, tajiri.
One had to pay a
Ilikuwa ni nusu robo ya shekeli, na kila mtu angeweza kulipa.
remember correctly,
Na Yesu aliwatuma wanafunzi wake kutafuta pesa hii ya wokovu kutoka katika samaki, na ilikuwa ni pesa za kutosha kabisa kulipa.
the redemption out of the and there was
Ndiposa Yesu yuko tayari kulipa gharama kwa ajili yake. Ilikuwa ni mfano.
to pay the
Kila mtu lazima alipe, lazima alipe kitu.
for you. Everybody has to
Na hapa kulikuwa kuna mlango, geti moja.
pay, has to give
Kulikuwa kuna pazia pale iliyokuwa na rangi nne, kulikuwa kwa zambarau, kulikuwa nyekundu, kulikuwa na bluu na kulikuwa na nyeupe, na kulikuwa na dhahabu pale.
a covering of which had four colors in it.
Zambarau ni rangi ya ufalme, nyekundu ni ya kafara, bluu ni ya utiifu na nyeupe ni ya haki.
And there was white, royalty, color of sacrifice,
Na hizo ni sifa za Kristo. Na ni kweli kwamba ikiwa unataka kuwa na zambarau lazima uchanganye nyekundu na bluu.
and white
Kwa hivyo kafara na utiifu inatutengenezea ufalme.
to mix blue.
Na jambo zuri kabisa. Yesu anasema mimi ndimi njia, na hakuna yeyote akujaye kwa Baba bila kupitia kwamba.
Obedience makes for royalty. Wow, it is
Na kama hautapitia lango hili, basi hamna kuingia kwa Baba.
and nobody by enter through
Yesu ndiye mlango. Mlango huu ulikuwa ni mmoja tu.
you have
Basi kuna nyingine pia mbele pana. Hii inaitwa mlango, ilikuwa imejengwa katika mtazamo ule ule, na kulikuwa na mwingine ndani iliyojengwa sawasawa vile.
the door. And then material
Kristo anawakilishwa na milango hizi tatu zote na pazia ya ndani pale.
side, which had material, the side with the gate
Na ungeingia kupitia lango hili, kitu cha kwanza ambao ungekutana nayo ni madhabahu ya kafara.
and the
Nini ilifanyika pale?
here you were confronted.
Kulikuwako na kafara. Je, kafara ni mfano wa nani? Ni mfano wa Kristo.
What happened there?
Kwa hivyo ile nguo safi ilikuwa ni haki ya Kristo.
Hivyo basi ukiingia katika mlango, umekubali wokovu wa Kristo, ukaingia ndani kwa Kristo na unazungukwa na haki ya Kristo.
When you enter in through the gate, in other words, you accept salvation in Jesus Christ, you enter in through the gate, and you are
Oh, jambo zuri hili. Na unasimama mbele ya madhabahu ya kutoa kafara, na pale kuna mwana kondoo, na unatazama jinsi ambavyo mwana wa Mungu anavyotolewa kama kafara kwa mfano, ili achukue dhambi zako.
Christ. What is called stand before sacrifice of the Son.
Waebrania inasema kwamba Kristo hajaingia patakatifu palipotengenezwa na mikono, ambayo ilikuwa ni mfano tu, lakini mbele za Mungu mbinguni asimama mbele ya Baba kwa ajili yetu.
Hebrews Christ is not figures of the true, but into heaven itself, now to appear in the presence of God for us.
Kwa hivyo patakatifu pa hapa duniani ilikuwa ni mfano tu wa patakatifu mbinguni.
Serves just of a heavenly sanctuary.
Waebrania inasema kwamba njia ya patakatifu mno haikuweza kufunguliwa katika patakatifu pa kwanza.
Holiest of all was not yet made manifest, while as the first tabernacle was
Huduma ya Kristo katika patakatifu mbinguni lazima ingeanza tu pale ambapo Kristo angemaliza kazi yake hapa.
completed. How do we know?
Kwa sababu katika patakatifu pa hapa duniani
The priest was not allowed to enter the first
hakuna kuhani angeruhusiwa kuingia patakatifu bila kutoa kafara.
been made.
Kulikuwa na mwana kondoo na kulikuwa kuna kondoo.
The lamb
Mwana kondoo aliwakilisha Kristo anapoanza kazi yake, na yule kondoo dume ni Kristo anapomaliza kazi yake.
that ram of
Hivyo basi, wakati ambapo kafara wa mwana kondoo angetolewa, ndiposa kuhani angeingia patakatifu. Lakini Biblia inatuambia kwamba Kristo hajaingia mbinguni kutumia damu ya kondoo, alitumia damu yake peke yake. Ni kusema kwamba hii ilikuwa ni thibitisho kwamba Kristo angekuja,
beautiful symbolism, who served
ambaye yeye ni mtumishi kwa mfano tu, sawasawa na jinsi ambavyo Musa alivyoelekezwa na Mungu.
copy.
Hii ni mfano wa ile ya mbinguni. Kwa hivyo patakatifu ambayo imewekwa katikati ya watu iliwakilisha huduma ya Kristo.
Christ. Now don't you think it's important?
Na hauoni ni vizuri tuweze kujifunza kuhusu huduma ya Kristo? Ni vizuri tujifunze.
Jesus in the midst
Yesu katikati ya watu wake, Yohana 1:14.
because if we
Ni hivyo, ni vizuri tuweze kujifunza. Ikiwa tutajifunza, utaweza kugundua uongo ambao unafundishwa pale nje.
able to people end their
Watu wengi wanamaliza ujumbe wao tu wakiingia ndani ya geti hili.
I'm covered by
Wanasema kwamba wamefunikwa na haki ya Kristo na mambo yanaendelea kama kawaida, hakuna mabadiliko.
there's more.
Kuna zaidi katika huduma.
First, face
Lazima uanze na kafara.
tabernacle. Let's look at
Hebu tuangalie jinsi ilivyokuwa imepangwa. Unaingia ndani, kuna madhabahu pale, kuna bakuli.
the altar of burnt offering. Then you went into there, and in the first chamber on the one side
Ukaingia ndani katika ya kwanza mlikuwa na mishumaa, kulikuwa na madhabahu ya manukato, kulikuwa na mkate pale, kulikuwa na menora pale.
candlestick, there, then bread, and there was the seven.
Ilikuwa ni mishumaa saba, na ndani kabisa mlikuwa na sanduku ya agano.
There was
Kwa hivyo nje pale inamaanisha dunia, mlango, inaonyesha kuhusu kazi ya Kristo.
court representing the veil, the three dimensions. Three dimensions.
Sifa tatu ya kazi ya Kristo.
There are four pillars of the veil, four colors, four ingredients in the showbread, number of the earth, north, east, the whole earth covered redemption.
Kuna nguzo nne, kuna kala nne, kuna mikate aina nne. Dunia nzima inafunikwa na uokovu huu.
48 60 pillars, multitudes of 144,000
Kulikuwa na kuta 48, nguzo 60 ambazo zilikuwa zimetengenezwa kutoka katika fedha.
made from the no man laid is laid
Hakuna msingi wowote ambaye mtu anaweza weka ila tu ule wa Kristo Yesu.
foundation.
Yeye ndiye msingi wa kila kitu.
Five bars holding the structure together, five factors unity of the
Kulikuwa na mbao tano zilizoshika jengo hilo, na kuna mambo tano yanayoshika mwili na roho ambao unashika patakatifu.
body, one God and Father of all. Together.
Basi tuingie ndani katika kafara.
The lamb was brought,
Kondoo angeletwa, na basi yule kondoo akasimama mbele ya mtenda dhambi.
faced with place his hands on
Basi mtenda dhambi angeweka mkono wake juu ya kafara, kondoo angewawa na mafuta yake angechomwa.
the lamb was killed, and the fat was fat is a symbol of
Mafuta ni mfano wa dhambi na kuchomwa kwale ni kuondolewa kwa dhambi. Ni kusema kwamba ile mafuta ambaye yanazunguka mwili ambaye inawakilisha dhambi ingechomwa, kwamba yule kondoo angeweza kufungwa katika pembe za patakatifu. Kristo Yesu amefungwa katika madhabahu, amefungwa katika pembe za madhabahu. Ni kusema kwamba lazima angetolewa kafara. Lazima ungeona kwamba ni wewe ndio uliyemuua yule kafara. Na yule kuhani anachukua damu na ikiwakilisha kwamba ile damu ingekuweza kukuondolea dhambi. Hata kuhani mkuu alikuwa ni mfano wa Kristo.
High priests are really one.
Kuhani mkuu na yule kondoo walikuwa wanawakilisha kitu kimoja tu, ambaye yeye ndiyo Kristo aliyefufuka. Walawi 4:27 inasema kwamba ikiwa yeyote ametenda dhambi bila kujua, basi angeleta kafara yake na kuweka mkono wake juu na kumuua. Sisi ndio tuliomuua Kristo, na yule kuhani angeweza kumpatanisha. Kristo anatupatanisha na dhambi zake zitaweza kusamehewa. Na hii ndio ulikuwa mpango wa kusamehewa dhambi. Ungeweka mkono wako juu ya huyu kondoo. Hebu tusikie vitabu vya Wayahudi vinasemaje. Kuweka mkono wako juu ya kondoo ilikuwa ni dhambiko la kawaida ambayo ilikuwa ni ubadilishanaji wa dhambi. Katika kila kafara kulikuwa na ile dhana ya ubadilishanaji. Kondoo anachukua nafasi ya mtenda dhambi. Je, Injili ilihubiriwa kwao? Haikuhubiriwa kama jinsi inavyohubiriwa kwetu, lakini ilihubiriwa kwao kwa mfano. Wangeweza kusoma sikukuu hizi, wangemuona Kristo ndani yale. Lakini walianza kutumia zile sherehe kama matambiko. Kwa hivyo walipotumia kama matambiko, walipoteza maana. Kwa hivyo kuhani mkuu na kondoo na damu, kila kitu pale ilimwakilisha Kristo, ambaye ndiye mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana 1:29. Hebu tazama, mtazame. Ilikuwa mfano. Inashangaza kwamba Abrahamu angemtoa kafara Isaka katika mlima Moria. Mlima Moria ni mlima ule ambayo kanisa ilijengwa pale. Walipokuwa wanachimba mlima Moria,
Quarry made in Mount Moriah
Suleimani alichimba mawe kutoka katika ule mlima, na basi kukawa na bonde na kukatengeneza vilima viwili, na mlima mmoja uliitwa Golgota. Inashangaza kwamba mlima Moria ulikuwa ni mmoja na kwamba Yesu Kristo akakufa katika mlima Moria. Akafa sehemu mlima ule ule ikionyesha kafara. Watoto wangu nawaandikia mambo haya ili msitende dhambi, lakini mkitenda dhambi jua tuna mtetezi na Baba, Kristo Yesu Bwana wetu. Je, Kristo Yesu hajafufuka ili aweze kuwa mtetezi wetu? Je, kazi ya Kristo ilimalizika msalabani ama kuna jambo analitenda sasa hivi? Kuna kazi anafanya. Ni kweli kwamba alilipa gharama yote ya dhambi. Alilipa yote kwa jumla. Lakini kazi ya Kristo haijamalizika. Ni kusema kwamba ingemalizika pale. Kristo bado ni mtetezi. Hivyo basi tunaweza pata wokovu kwake. Aliweza kuudhiwa kwa ajili yetu na kupigwa kwa ajili yetu, na kwa mapigo yake tumeweza kupona. Ikiwa tutatubu dhambi zetu, ni mwaminifu wa kutusamea dhambi zetu. Je, lazima tutubu? Lazima. Na kutuosha kutoka kwa maovu yetu yote. Je, unajua kwamba kuna wahubiri wanaosema kwamba tusizungumzie dhambi ya binadamu? Ninao ujumbe kwako. Ikiwa hatutazungumzia dhambi, Basi hatuhitaji mwokozi.
Christ, right or wrong?
Ni wazi hivyo.
So all of these symbols stood before the high priest.
Ishara hizi zote
Now here's the laver.
zilimlenga Kristo. Hapa ni bakuli.
The laver came after.
Bakuli ilikuja baada ya kafara.
Many religious systems
Wahubiri wengi wanasema kwamba unamkubali Kristo, unakubali hata na kafara.
accept the righteousness of Christ. They come into the door, they accept the cross, and then they say,
Na wanasema basi imetosha hapo, basi nimeokolewa.
now I'm saved. But there's a washing to be done here.
Lakini kuna kuoshwa ambayo inabidi ifanyika.
There's a cleansing, a change to take place in the character.
Lazima utakaswe, lazima kuwe na badiliko katika tabia.
Something must happen. So the laver represents
Kwa hivyo bakuli ilikuwa inasimamia kutakaswa.
by water. There it was.
Hebu tazama, ilikuwa vile ungeoshwa.
The priest did it as a symbol.
Kuhani angefanya hivyo kwa mfano.
Tabernacle made the first was the candlestick. And then
Kulikuwa na ndani pale kulikuwa kuna mishumaa, mahala ambapo paliitwa hema patakatifu, na kuhani angeingia pale kila siku akiwa na damu.
the showbread, which was called, went without blood. Now this is what happened.
Hebu fikiria hili.
Imagine this. The sinner brings the
Mdhambi analeta kafara, anachinjwa, anachomwa, na inachomwa nje ya mji,
and entrails are burned, and the carcass is eventually outside the city.
na ilikuwa inaashiria kwamba Kristo atawawa nje ya mji.
That symbolizes that he will killed and eliminated there outside.
Atawawa nje ya mji.
Then the high priest cook a tiny ceremonial portion.
Na yule kuhani angepika kipande cha nyama, na ilikuwa kama ndogo kabisa, angekula.
The writings tell us that it was about the size of he would eat it. And in time, the confessed lamb were transferred to the high priest.
Na kwa mfano ile dhambi ya mdhambi ingeingia ndani ya kuhani mkuu, akachukua dhambi zako kama jinsi Kristo alivyochukua dhambi zetu.
In type, carries sin, like Christ bears our sin. Now the high priest could sacrifice for himself all the confessed
Hivyo basi kuhani mkuu angeweza kutoa kafara kwa ajili yake, na angechukua
and he took and he brought it into the sanctuary and he put it on the horn.
damu na kuingiza ndani ya patakatifu, na akaweza kumwaga katika pembe ya madhabahu.
In type, sins have been removed on record in the sanctuary.
Ni kusema kwamba dhambi za watu zimechukuliwa na kuwekwa patakatifu.
And he keeps the light burning. The light stands the light of the world.
Ile mwangaza inamsimamia Kristo Yesu.
This is a depiction of Ark of Titus.
Hii ni mchoro wakati ambapo walipochukua vyombo vya patakatifu, wakati Yerusalemu ilipoharibiwa, wakachukua mahala yapo hatujui siku hizi.
Furnishings away after destruction, Jerusalem, and they carried these things away. Where they are today, one. Jesus said, John 12, I am the light of the world.
Yohana 8:12, mimi ndimi mwangaza wa dunia, na yeyote atakayenifuata hatatembea katika giza.
He that have the light of life. Oil that was in the lamp,
Mafuta iliyokuwa ndani ya taa inawakilisha Roho Mtakatifu ambaye ingeweza kuangaza duniani, na manukato yale ni maombi ya watakatifu ambaye inaenda mbele za Mungu.
that would disseminate through the Holy Spirit. Smoke of the incense that was burnt, which came from the prayers of the saints before God. Everything dealt with Jesus.
Kila kitu ilikuwa inamhusu Yesu.
So the priest burnt the incense and our prayers going up to God.
Kwa hivyo manukato yale inawakilisha maombi yetu yanapoenda mbele za Mungu yakikubaliwa kupitia kwa Kristo Yesu.
And then there was
Na kulikuwa kuna damu ambayo ingewekwa pale kuonyesha kwamba dhambi zetu zinachukuliwa kupelekwa mahala patakatifu.
transferring the wrath the saints. I am the living bread which comes down from heaven.
Yesu anasema mimi ndio mkate wa uhai kutoka juu mbinguni, na yeyote atakayemkula mkate huu ataishi milele.
Every man eat of this bread forever. The bread that I will give is in my
Na mkate ninayozungumzia ni mwili wangu.
world. That was the table of showbread.
Hii ilikuwa ni mkate ule, mkate bila chachu.
Without leaven, no Now, in other words,
Ni kusema kwamba ungeingia ndani ukiwa umefunikwa na kafara ya Kristo.
covered by the righteousness accept the sacrifice of Christ, you by rebirth, and then what must you partake of the through the Holy Spirit?
Lazima uoshwe kwa kubadilishwa, na baadaye lazima ukule mkate.
Jesus is the light of the world.
Yesu ni mwanga wa dunia, kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza katika mapito yangu.
My word, thy word is a what? To my feet and a light. And if you do not
Na ikiwa hautakula Kristo na ukamfanya Kristo sehemu yako, basi hauna sehemu ndani yake.
Christ, if you do not make Christ you have no speak.
Na lazima ufanye hivyo ili uzungumze kwa Mungu kupitia Kristo.
Becomes your personal eat, sleep, and
Lazima uweze kumwamini, utembee Kristo na kumruhusu awe sehemu ndani yako.
soul. The Bible says without sanctification, it's not enough to say that I don't want any of it.
Na inasemekana bila kuoshwa hautaweza kumwona Mungu. Kwa hivyo haitoshi tu kuhesabiwa haki, lazima uchukue kila kitu hadi na kusafishwa dhambi zako.
You got to take the whole package out. This is what it's all about. The table of showbread represents Christ for his people.
Kwa hivyo meza ya mkate ilikuwa inawakilisha Kristo.
There are 12
Kulikuwa kuna mikate 12, 12 makabila ya Israeli, mitume 12.
tribes of apostles.
Lazima uelewe hili.
The ingredients
Viungo katika manukato Inawakilisha kila mtu.
represents Hebrews 9 verse 3, and after the second, the tabernacle which is called the Holy.
Baada ya kulikuwako na patakatifu mno, na tunaingia patakatifu mno.
Now there we go. We've been talking a lot.
Tumekuwa tukizungumza mengi sana na kichwa chao kimejaa.
Shake your head.
Hebu tingiza vichwa vyenu ili ukaamka.
You all awake?
Je, umeamka?
Because now we're going to
Kwa sababu sasa tunataka kujifunza mambo makuu. Lazima tuone hema ya pili.
They say my hair cares. Anyway, the first
Hema ya kwanza
represents your
inawakilisha kazi yako ya kila siku ya kujiweka wakfu katika Kristo, kula neno, kutubu dhambi, kuishi ndani ya Kristo.
commitment of the word, of the life, living a life But it also the all.
Na pia inahusu rekodi ya dhambi zako ambazo umezitubu.
For everyone?
Kwa sababu damu ile ilikuwa inachukuliwa ikawekwa patakatifu.
Because the records of
Kwa hivyo kuna rekodi ya dhambi zako zote.
some good
Hebu nikwambie habari njema.
blessed
Heri mtu yule ikiwa rekodi ya dhambi zako zitaingizwa na kuandikwa patakatifu. Heri wewe, sio neno baya.
It's not bad news.
Kwa sababu ikiwa dhambi yako itaandikwa patakatifu, basi yamesamehewa.
You know that? All the
Dhambi ambazo umezitubu mbele za mwana kondoo na zikapelekwa kwa kuhani mkuu na yakaandikwa patakatifu, ni dhambi ambazo umekwisha tubu.
lamb been transferred to are So one when the record to be
Kwa hivyo siku moja, wakati ambapo rekodi ya mbinguni itaondolewa na kutolewa kabisa, watafungua vitabu na kusema, hapa ndiyo rekodi ambavyo dhambi ambazo zimekwisha tendwa, na watasoma rekodi hiyo, na itasomwa tena na tena kwa sababu ni ndefu sana.
of Walter Veith stretch 50,000, hopefully,
Na shetani atakuja na atakuwa ndiye mshtaki wa ndugu, na atasema kwamba najua kwamba nilimfanya huyu bwana kutenda hili, na wataangalia katika rekodi watasema lipo hapa, lakini imesamehewa.
and he right or wrong.
Je, kuna jambo lingine? Lakini najua kuna jambo lingine alilolitenda. Hebu tuangalie. Akiangalia anasema ipo, imesamehewa. Lakini akisema neno lote ambaye haiko kwenye orodha ile, uko na shida. Kwa hivyo hebu peleka dhambi zako patakatifu, tubu na wacha, na wewe utakuwa salama. Hukumu ni ujumbe mzuri ikiwa dhambi zako zimeandikwa patakatifu. Hivyo basi, katika mbingu siku moja ninayo ujumbe mzuri kwako. Kristo, wokovu wa Kristo ni timilifu, kwamba utasimama mbele ya Baba sio kama mdhambi aliyesamehewa, bali kama mtu yule ambao hawajatenda dhambi kamwe. Je, Mungu atakusamehea dhambi zako namna gani? Kama jinsi ilivyo mashariki na magharibi. Ni mbali sana. Atatenganisha dhambi zako na wewe mbali sana. Utasimama mbele za Mungu kama mtu ambao hujatenda dhambi. Utakuwa na haki mbinguni ikiwa dhambi zako zimeandikwa patakatifu. Ni ujumbe mzuri sana, ni ujumbe mzuri sana. Hakuna haja ya kuogopa ikiwa utatubu dhambi na kuziacha. Hebu kumbuka Mariamu Magdalena alipohukumiwa, Yesu alimwambia, sikuhukumu mimi. Hiyo ni neema, hiyo ni neema ndugu zangu. Na anasema kwamba nenda na usitende dhambi tena. Alimweka chini ya sheria. Kwa hivyo sheria na neema ziko pamoja. Kwa hivyo rekodi ya dhambi iko pale. Kwa hivyo siku moja katika mwaka rekodi hiyo ingetolewa. Kwa hivyo kuhani mkuu angeingia patakatifu mno.
Situation.
Alikuwa na kengele ndogo,
Pomegranates and bells, pomegranates and bells,
kengele ndogo, na angefunga kamba mguuni pate, kwa sababu angeenda mbele ya Mungu mkuu na dhambi, angekufa mara moja.
ring. And they would
Basi wangevuta chini ya pazia. Ilikuwa ni jambo la muhimu.
So it was a
Ilikuwa ni jambo la muhimu.
Yule kuhani lazima angetubu dhambi zake zote, na pia dhambi zake zingewekwa patakatifu na kuingia mbele za Mungu mkuu.
Sins were the most holy.
Na mle ndani kulikuwa na amri 10 na wale makerubi wawili na ile Shekina ya Mungu.
Was the tablets of stone and the two and the would appear. The law of God condemned
Na amri 10 zingekuwa pale chini ambazo zinamhukumu binadamu, na kulikuwako na kiti cha neema, na ilikuwa inawakilisha neema ya Kristo, inakukinga kutokana na hukumu ya dhambi.
is a mercy seat was of pure and it represented shielding you from the story. You know that
Je, unajua kwamba kiti cha neema ilikuwa ni futi 1.25 na
and the grate on which the sacrifice
madhabahu ambayo kafara ingechomwa ilikuwa pia ni urefu ule ule.
altar high. Detail like that just boggles.
Kwa nini tuzungumzie urefu huu?
In other words, God
Ni kusema kwamba haki ya Mungu inalingana na neema yake.
high. Anyway, here
Angeingia ndani na angenyunyiza damu ya kipekee katika pasia.
and he veil and in front it contained the Ten Commandments.
Ilikuwa na sheria za Mungu. Amani kubwa nayo wale watu wanaipenda sheria ya Mungu na hakuna chochote kitakachowakwaza. Hebu angalia mtazamo huu.
There was the offering, and then on either
Kulikuwa na madhabahu pale, kulikuwako na mishumaa na mkate na patakatifu mno.
side, then the altar of the shape.
Ilikuwa inafanana na msalaba, msalaba na mfano wake.
Now when these
Nao mambo haya yalipokuwa yanatengenezwa, yule kuhani angeingia patakatifu kufanya kazi ya Mungu kila siku.
the first accomplished sanctified Hebrews
Waibrania 9:6. Tunaye kuhani mkuu aliyeingia mbinguni, Yesu mwana wa Mungu.
the Son of God, Hebrews.
Waibrania 4.
We have that privilege
Tuna nafasi hiyo. Tunaye kuhani mkuu ambaye amesimama katika mkono wa kulia wa Baba na ni mtumishi katika patakatifu ya Mungu ambaye Mungu mwenyewe alitengeneza na si binadamu.
who is set and minister the truth not is there a
Je, kuna patakatifu ambayo Mungu ametengeneza?
well, either the scriptures are there, admonish us, they are not.
Ni kweli kwamba basi Biblia ipo au haipo katika sehemu hii.
So I believe
Hapa inasema kwamba kuna patakatifu mbinguni.
But Christ being come a high by his he entered
Kristo alikuwa kuhani mkuu kupitia damu yake ambaye iliweza kutengenezwa kwa ajili ya wokovu wetu.
eternal 12. Christ
Kristo ndiye kuhani wetu mkuu.
the veil of the temple was rent
Kwamba pazia ya patakatifu iliweza kupasuliwa na basi kumaliza huduma yote ya hekalu hapa duniani, kwa sababu iliweza kutimizwa katika Kristo.
done away take a lamb
Je, ikiwa sasa nitachukua kafara niweze kuichoma pale, namaanisha nini?
my sins, what am I? That
Namaanisha kwamba kafara ya Kristo haikutosha.
the Jews want to
Wayahudi wanataka kujenga tena hekalu, waanze tena huduma ya kafara.
sacrificial system. I want to tell you that.
Nataka kukuambia kwamba hiyo ni kufuru mbele za Mungu.
And their sins
Na dhambi zao hatutakumbuka tena, kwa sababu kuna uondolewaji, hamna tena kutoa kafara.
now we're remission there is no more having their boldness
Kwa hivyo tunayo ushujaa kuingia matakatifu mno kupitia damu ya Kristo Yesu, kuingia patakatifu.
living way. It's the same as the old, but it's been
Tunayo agano jipya ambayo inafanana na ile ya kitambo, lakini ipo katika Kristo Yesu.
I don't have to
Sio lazima nichukue tena kafara, na mtazama Kristo Yesu.
has been done away with.
Hekalu iliondolewa na lazima iondolewe milele.
Time for a new temple.
Wanasema ni wakati wa kujenga hekalu mpya, kwa sababu Kristo hajaingia patakatifu ambapo ametengenezwa na mikono ambayo ni mifano, bali ameingia mbinguni.
New one, yes or no?
Tumeweza kujifunza kwamba kuna patakatifu mbinguni.
All right, so let's have a look at this.
Hebu tuweze kuangalia jambo hivi.
Offered to
Kristo aliweza kutolewa mara moja ili abebe dhambi ya watu wote, na ataweza kuonekana tena kwa wokovu wetu.
able to save
Na ni kusema kwamba anaweza kutuokoa kabisa kabisa.
everything the high clothing stood
Kila kitu ambayo huyu aliweza kuvaa, huyu kuhani mkuu, ilimwakilisha Kristo.
one, the righteousness of Christ.
Kila kitu, hata na rangi zake, hata na nguo zake za ndani zilimwakilisha Kristo.
Colors, door, stone, the 12 stripes, everything refers tabernacle, even the tabernacle.
Hata na mawe zile, kila kitu ilimwakilisha Kristo. Hata na paa ya patakatifu Kulikuwako na
Which was made of badger skin, representing Christ's humanity, and then you have the associated.
kifuniko cha nguo nyeusi pale ambaye inamwakilisha Kristo.
Skin, Christ veiled humanity, Savior, skins of rams dyed red, sacrifice,
Ngozi ile ni ubinadamu wa Kristo. Ngozi ile ambaye ni nyekundu ilikuwa ni Kristo kafara, kifuniko cha ngozi ya mbuzi, haki ya Kristo, na pia ile bluu ilikuwa inamwakilisha Kristo kama mfalme.
goat's hair, righteousness of Christ, yellow royal covering, blue scarlet Christ, the word. Wow.
Mambo ya kutisha haya.
There were 7 annual Jewish feasts.
Kulikuwa na sherehe saba ya Kiyahudi.
This was all written in the law.
Imeandikwa katika amri za Musa.
There was a type and there was another type. There was the Passover, which was the sacrifice of the lamb.
Kulikuwa kuna Pasaka, ilikuwa inawakilisha kusulubishwa.
It represented crucifixion. Notice that it was on Nisan 14.
Ilikuwa katika Nisani 14.
Then there was the Feast of Unleavened Bread, day, Nisan 15.
Kulikuwa kuna sherehe ya mikate isiyotiwa chachu.
That's Christ, the body of Christ, Christ in the grave.
Hiyo ni Kristo katika kaburi.
And then you had the Feast of First Fruits, Nisan 15, 15, 16, the 3 of the crucifixion.
Kulikuwako na sherehe ya malimbuko tarehe 16 Nisani, ilikuwa inawakilisha kufufuka kwake.
So even in their annual feast,
Hata katika sherehe zao walikuwa na sherehekea kazi ya Kristo.
celebrate. Does that astound you?
Je, jambo hili halikushangazi?
And then you had the feast which was
Basi kulikuwa na sherehe ya wiki ambayo ilikuwa ni Sivani tarehe 6, ilikuwa ni siku 50 baadaye, siku ya Pentecost.
60 days thereafter. Celebrated the giving of the law.
Ilikuwa inasherehekea siku ambayo sheria ilipeanwa, ambazo ni vyombo vya haki, ambayo inatufundisha utiivu.
Righteousness, of your obedience, God, so now at the same time,
Neema inatoka kwa Mungu, lakini utiifu tunaipata katika sheria. Kwa hivyo wanafunzi walikuwa tayari sasa kwenda kuhubiri, kwa sababu walikuwa wamepata jawabu zima ya shida ya dhambi.
solution law, sin problem. So the cost of redemption.
Kwa hivyo
So 5 trumpets, the Feast of Propitiatory was the
kulikuwa na tarumbeta, sherehe za tarumbeta ilikuwa inawakilisha hukumu.
Advent movement, the Day of Atonement, Advent judgment, and then the Feast of Tabernacles, going home.
Siku ya kupatanisha ni hukumu kabla yake. Kulikuwa na makambi, kurudi nyumbani.
One of
Hebu tuangalie siku ya hukumu, siku ya upatanisho,
atonement. Harvest of redemption would come thereafter. So, the annual cleansing of the earthly sanctuary,
siku ya kuoshwa patakatifu duniani, siku ya hukumu.
day of judgment, stood for. So they blew
Wangepiga tarumbeta na wangeleta mbuzi wawili, mmoja angeitwa mbuzi wa Bwana na mwingine angeitwa Azazeli.
and they brought and the one was the Lord's goat, and the other one it was
Ilikuwa
the scapegoat.
ni mbuzi wa kutupwa mbali.
Azazel means the evil one,
Azazel maana yake yule mwenye dhambi, shetani.
cast lot.
Wangepiga kura
And the scapegoat
na yule kondoo wa Azazel angepelekwa nyikani na hasingetolewa kafara, asingekufa, angeongozwa mbali.
the death was not sacrificed, he was just led away. The Lord's goat sacrificed.
Lakini ule mbuzi wa Bwana angeweza kuchinjwa.
Symbol of Revelation.
Kupigwa kwa tarumbeta inawakilisha hukumu, na kondoo wa Bwana angechinjwa na kuhani mkuu angeingia patakatifu na damu yake.
And the Lord's was sacrificed into the most holy. And Hebrews
Na Waebrania nasema kwamba katika hema ya pili angeenda kuhani mkuu peke yake mara moja kwa mwaka akiwa na damu.
that's the most, went the high priest without blood, Leviticus 16:19. He shall sprinkle
Angemwaga damu pale mara saba na kuisafisha.
cleanse it. So this cleanse
Na kuisafisha ingesafisha patakatifu na aweza kuondoa uchafu wa wana wa Israeli.
of the uncleanness recorded sins were there.
Dhambi zile ambazo zilikuwa ndani ya patakatifu zingeweza kuoshwa na kutolewa ndani ya patakatifu, na ataweza kufanya upatanisho na patakatifu kwa sababu ya uchafu wa wana wa Israeli na kwa sababu ya uasi wao na dhambi zao.
Shall be cleansed, and he shall make atonement. That's the first tabernacle, because of their sins. And so shall he
Na hivyo basi atafanya hivyo kwa patakatifu ya makutano.
congregation that remaineth in the midst of their whole thing was to be cleansed from the record of sin.
Kwa hivyo kila kitu ingeweza kutakaswa kutokana na dhambi.
So the high priest took in the ceremony the sin
Kwa hivyo kuhani mkuu angechukua sherehe hiyo, dhambi zote ya zilizokuwa zimekwisha
so that and he came out placed his
wamekwisha kutubu, na angeweka mikono yake juu ya yule Azazeli na kuweza kuchukua dhambi zote na kuweka juu ya yule kondoo wa Azazeli.
hands transferred the record. Who made
Je, nani anayefanya watu watende dhambi? Ni shetani ndiye anayefanya.
Satan made it. So if Satan made you
Ikiwa shetani alikufanya utende dhambi, basi dhambi hizo zinachukuliwa, zinawekwa juu ya Azazeli ambaye inamwakilisha shetani,
is transferred Azazel, they pay the
Ikiashiria kwamba siku moja shetani ataweza kulipa gharama ya dhambi zile zilizokwisha watu wamekwisha kutubu. Habebi dhambi za wanadamu, kwa sababu Biblia inasema kwamba bila damu hakuna kusamehewa kwa dhambi.
Without the shedding of shall the priest make atonement for to cleanse you
Siku hiyo kuhani ataweza kukupatanisha wewe na Mungu wako kutokana na dhambi zenu zote. Kwa hivyo katika siku ya hukumu wewe utasimama mbele ya Mungu.
In the day of you will stand how many sins?
Je, na dhambi ngapi? Bila dhambi yoyote.
Isn't that astounding?
Je, jambo hili alikushangaza?
Phenomenal.
Inashangaza.
Cleansing is total.
Yesu anaosha kabisa kabisa.
As though you
Anasimama mbele za Mungu kama haujawahi tengeneza, haujawahi tenda dhambi. Njoo kwangu tuweze kuwaza, ikiwa hata dhambi zako ni kuu, zitaweza kusamehewa zote ikiwa tutatubu dhambi zetu.
they shall be He is
Ni mwaminifu sana kutusamehea dhambi zetu na kutuosha na maovu yetu yote.
Verse 9. There are preachers
Kuna wahubiri wanaohubiri kinyume ya mambo haya, wanaosema ati hakuna, sio vizuri kuhubiri kuhusu hali ya binadamu ya upotevu.
there is no great
Lazima tukubali na tuweze kutubu dhambi zetu ikiwa tunahitaji kuokolewa.
So it was a time of
Kwa hivyo ilikuwa ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kuoshwa, wakati wa hukumu, na yeyote asingeshiriki angetolewa na kuuawa kutoka kwa watu.
Cleansing of the sanctuary
Kuoshwa patakatifu hadi siku 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Daniel 8:14.
Danieli 8:14, kwamba kutakuwa na wakati fulani ambapo Kristo angeingia patakatifu mno na ataanza kupatakasa patakatifu siku miaka 2300.
Stage unto
Hadi siku 2300 ndipo patakatifu patatakaswa.
So this judgment will take place, says.
Kwa hivyo hukumu hii itafanyika.
I beheld
Nilitazama hadi enzi zilipoondolewa, na ndipo Mungu akaketi na hukumu ikaanzishwa, vitabu vikafunguliwa. Na ndiposa kukatokea na huyu kama mwana wa Adamu, na akaja karibu naye. Ameichagua siku moja ambayo ataihukumu dunia.
We better take note of judgment.
Lazima tuwe makini, hukumu inakuja.
5:10.
Wakorintho, lazima sote tuje mbele za Kristo ili kila mmoja aweze kulipwa sawasawa na kazi aliyoitenda, iwe ni mazuri ama mabaya.
For the judgment that every So, where would you like your
Kwa hivyo, unapenda dhambi zako ziwe wapi?
or recorded in
Kwa kichwa chako ama patakatifu?
Get them recorded.
Hebu peleka katika patakatifu. Mungu atahukumu watu wake.
There's the list. And if that list is as long
Na rekodi hiyo ikiwa ndefu sana, basi hapo ni vizuri.
imagine, then good But if that list is
Lakini ikiwa orodha hiyo ni ndogo, basi una shida.
examine yourself whether you
Hebu jiangalie ikiwa kama uko katika Bwana. Tazama naja upesi, na zawadi yangu i nami, ili kumlipa kila mmoja sawasawa na mapenzi yake, kazi yake.
Lord will
Kuja kwa Bwana kutaweza kuweka mambo haya bayana.
that we have nothing
Hakuna haja sisi kuogopa.
2,300
Siku hizi 2300 ni wakati mno sana.
time.
Unaanza mwaka wa 457 na unapoongeza zinakuja mwaka wa 1844.
Manifesto was written.
Wakati huo mwaka 1844 kukatokea na mafundisho mengi kama ya kikomunisti, mambo kukatokea na wale wafundishaji wa Mesaya na wale ambaye si wa Mesaya. Kukatokea na mafundisho mengi ya uongo.
To him, for the hour of his judgment has come.
Siku ya hukumu hiyo. Je, Mungu atatumia nini kuhukumu? Biblia inasemaje? Hebu nena ama tenda sawasawa na wale watakaohukumiwa na sheria ya uhuru.
The law is going to
Sheria ndiyo itakayotumika katika hukumu.
Let us hear
Hebu tuweze sikia basi mwisho wa mambo yote. Hebu muogope Mungu na kuzitunza sheria zake, kwa sababu hiyo ndio kazi ya binadamu, kwa sababu Mungu atahukumu kila tendo, kila siri, iwe nzuri ama baya.
Do we
Je, siku hizi tunasikia watu wakihubiri mambo haya? Watu hawayahubiri kabisa. Ikiwa utanipenda, tunza sheria zangu. Yohana 14:15. Ndugu zangu, ikiwa mioyo yetu haituhukumu, basi hatuna jambo la kuogopa, kwa sababu chochote ambacho tutamuomba atatupa, kwa sababu tunazitunza sheria zake na tunatenda yanayompendeza. Yohana wa kwanza 3:21. Ni wazi jambo hili. Omba msamaha, Mungu atakuweka chini ya neema na dhambi zako zitaandikwa patakatifu, na atakwambia usitende dhambi tena. Utakula mkate wa uhai na utakunywa maji ya uzima na utachukua mwangaza wa dunia na utakula Kristo na utembee naye. Si vizuri kuwa na injili nusu, na Kristo atakapokuja dhambi zako zote zitaondolewa na kila kitu, hakuna dhambi hata moja itakuwa juu yako, hata uchafu wa namna yoyote, na haki ya Kristo itakufunika. Ikiwa tutatubu dhambi zetu, yeye ni mwaminifu kutusamehe dhambi zetu na atatuondolea dhambi zetu zote. Tubuni basi na muweze kubadilishwa ili dhambi zenu ziweze kuondolewa. Ni ujumbe ambao tusikii siku hizi, na ndio ukweli ndugu zangu. Ni ukweli ndugu zangu. Hebu muamini Kristo Yesu nawe utaokolewa. Na kuamini tu, imani bila matendo ni bure kabisa. Ye mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kuwa na haki, na ye mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Hivi karibuni mambo haya yatanenwa na hukumu itaisha. Na ukiwa mahala pa uchafu, basi utabaki hivyo hivyo. Ukiwa mahala pa haki, basi utazidi kuwa na haki. Na hivi karibuni Mungu atakuja. Bwana Mungu wetu ni mvumilivu na hataki mtu yeyote kupotea, bali anataka kila mtu aweze kutubu. Nashangaa sana ninapoona dunia. Huwa nauliza Mungu, kwa nini haujaja? Watu wanasema kwamba, wengine wanasema kwamba Mungu lazima aombe msamaha kwa Sodoma na Gomora kama hata kuja hivi karibuni, kwa sababu mambo ni mabaya. Lakini tabia ya Mungu wetu ni mvumilivu. Na hapa ndipo subira ya watakatifu wanaotunza sheria na wana imani ya Yesu. Yesu anakuja hivi karibuni, ndugu zangu wapendwa. Na ni ombi langu kwamba kila mmoja aweze kuwa na ujuzi wa kumtumikia. Sio tu kupiga kelele kwa kusema haleluya, bali kuweza kumkubali kama Mwokozi wangu na mfalme wangu. Na mfalme na ni yule ambaye lazima tuweze kumtii. Sio tu kwa sababu anapenda tu kutushurutisha, ni kwa sababu tunampenda na ni vizuri kwetu na ni kwa manufaa yetu, kwa sababu anasema kwamba nitaandika sheria zangu katika mioyo yao. Na utakapokuwa na sheria za Mungu ndani ya mioyo yetu, utatenda mambo mazuri, mahusiano yenu yatakuwa mazuri, mapenzi yenu yatakuwa mazuri, mitazamo yenu itabadilika ikiwa tutatii na tutii amri za Mungu. Na hakuna jambo la kuogopa ikiwa utatubu dhambi zako. Hamna haja ya kuogopa. Na ni vizuri tuwe na rekodi ndefu ya dhambi mbinguni. Ni vizuri, ni kusema kwamba zote ziko pale, na ni kwamba umeshakwisha tubu, ziache na utaishi maisha mambo mazuri. Kesho tutaanza kuzungumza mambo mazuri sana. Nimeweza kukueleza kuhusu wokovu wa binadamu. Nimeweza kukueleza kwa makini, lakini kesho sasa tutaenda kuona upande ule mwingine. Tutaweza kueleza mpinga Kristo ni nani, wengine watakasirika, lakini ni vizuri tu ukuwe na hasira juu yangu, lakini usije ukakasirika kuhusu neno la Mungu. Njoo tena na tena ili tuweze kujua kama tutamaliza mambo haya pamoja. Asanteni.